Tunaamini tumempokea Kristo basi mbinguni tunaenda. No, we still have a race to go. We still have a fight to fight. Tungali na milima na mabonde za kupita ili tufike katika ufalme huu. Bwana Yesu atukuzwe. Ameniambia nikwambie ujitie nguvu, usimame wima, usonge mbele.
Amen.
Maana mbele yako kuna milima haujaziona wewe, lakini yeye ameona. Mbele yako kuna mabonde, mbele yako kuna vikwazo, mbele yako kuna visirani. Ndio maana tunampata Paulo anasema ninaenda, lakini Roho wa Mungu ananishuhudia ndani mwangu kwamba kuna vikwazo mbele.
Amen.
Praise be to God.
Amen.
Naomba kwa dakika chache nikutie moyo. Katika Mathayo tunapata maandiko yanatuambia ya kwamba ufalme wa Mungu, nitaquote kuanzia mwanzo, inasema tokea enzi za Yohana Mbatizaji ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu ndio wanaouteka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa ukiwa na nguvu ndio utateka ufalme huu.
Haleluya.
Na ufalme huu hauendi na watu waliolegea.
Kweli.
Ndio maana Yesu enzi alipokuwa duniani alihakikisha akikupata wewe ni mgonjwa atakuponya.
Yes.
Akikupata wewe ni kiwete atakuponya. Akipata wewe ni mdhaifu atakutia nguvu ili upate nguvu ya kuendelea. Mtu aseme amen.
Amen. Haleluya.
Hatuendei kazi ya Bwana kwa kulegevu tu. Ndio maana tunaambiwa katika Wafilipi ya kwamba vaeni silaha za imani.
Amen.
Kama kweli ungelikuwa ni mchezo, basi hatungelivaa silaha Bwana. Kama kweli ingelikuwa tumeshatengenezewa paradiso ambaye hatuiendei kwa fujo, basi hatungeambiwa tuvae silaha na tupigane. Hatungeambiwa vita vyetu si damu, si vya damu na nyama, bali ni vya falme ya kimapepo. Hatungeliambiwa hivyo, lakini walituambia tujihadhari ili tujue tunapookoka tunahitaji kupata nguvu, tunahitaji kusimama wima, tunahitaji kuenda kama makamanda wa jeshi la Bwana.
Amen. Haleluya.
Haleluya.
Amen.
Uliza jirani, unajua warfare? Unajua warfare? Muulize ambaye ona huyo mtu anaitwa warfare. Unamsikianga tu? Haujai kutana na yeye? Haujai kutana na warfare? Mungu atusaidie tukutane na warfare siku moja hapa hapa. Anytime from now. Praise be to God. Anytime from now atusaidie tukutane na mtu anaitwa warfare, atufundishe kukua kangumu. Wakati anatokea huwezi kung'ang'ana na mchungaji. Unasema no, the Bible says aaminie atafanya ishara hizi. Aha, na mimi nimeamini. Mchungaji kaa kando kwanza, let me fight this one.
Amen.
Hallelujah.
Maandiko inasema mchungaji ndiye anapigana na mapepo. Amesema kile aaminie na ishara hizi zitamfuata. Ataweka mikono kwa wagonjwa watapona, atakemea mapepo yataondoka. Alafu wewe umeamini, unangoja tukuombee.
Amen. Sema. Tuache kulala.
Amen.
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 Hatukuje kurukaruka tu hapa, asifiwe Yesu amesifiwa ndani mwangu, alafu tunaenda ah ah. We have a fight to fight. We are in a battlefield. Na lazima utoke ukiwa mshindi.
Amen.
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 Najua tunashindwa. Ah, leo sasa hii ni gani? Yes. Kuna kuanga na wrestling kwa uwanja wa kiroho.
Ehe.
Kuna kuanga na movie za action kwa uwanja wa kiroho.
Amen.
Kuna kuanga na starring kwa uwanja wa kiroho. Na kuna kuanga na magaidi kwa uwanja wa kiroho.
Sema.
Eh, takubomoa na kubomoa.
Bwana Yesu apewe sifa. Wakati wanakurushia kombora la kubackslide, ukisha backslide wanarudi kwa kambi, wanashangilia ushindi ni wetu. Wakati unaamuka tena unasema nitaenda, na wanakuwa na tension, wanasema namna gani? Amen. Wanaenda wanatafuta backup tena wanakuja. Ndio maana the Bible says pepo linapoondoka mtu liende litulie na lirudi lipate nyumba yake imepangwa vizuri, linaenda linatafuta pepo wengine saba hatari, wale wabaya, linakuja na wao. So inarudi ikiwa pepo ngapi? Nane kwa mtu The Bible says hali ya mtu huyo huwa mbaya kuliko ya kwanza.
Mmoja. Kabisa.
Amen.
Amen.
Ah, si mimi nilifanyia deliverance, nimekombolewa, niko sawa. I can relax. Endelea. Wakati uliairudia Kenyatta kwa oxygen na siku 2, je, umefanyiwa hiyo maneno, umemaliziwa ukarelax, wanaendanga wanaitana, "Hey bro, kimeniumania, back up, back up." Eh? Zinaambia nani? Back up. Zinakaa zinakupata kama umezubaa. Kama ulirudia Kenyatta kwa ward ya oxygen na basi siku 2 au 3, raundi utakaa mwaka because wamekuja na backup. Vita hivi tunapigana ni kwa ajili ya mmoja aibuke akiwa mshindi.
Amen.
Wewe hautaibuka ushinde na shetani ashinde, haiwezekani.
Ah.
Ni aidha shetani akushinde ama wewe umshinde. Final. Praise the Lord. Matthew chapter 11 verse 12. Matthew 11 verse 12. Nataka tuelewane kidogo, maana wakati mwingine huwa tunachukulia mambo haya ni mzamzaa. Wakati ulipatikana na ugonjwa fulani ukaombewa ukaisha na ukarudi ukarelax, tayari kuombewa ulikuwa umeingizwa kwa uwanja wa vita. Sasa wakarudi wakaenda wakajipanga, wakikuja kwako, wakija na backup wanapata hotuba, wanakugonga tena. Tusomewe 11:12 Matthew. Hatukutembea na Biblia.
Ni kitabu cha Mathayo 11:12 kinasema hivi.
Yes.
Tangu siku za Yohana Mbatizaji
Tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa, ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wanauteka.
hata sasa, ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka.
Mtu aseme amen.
Amen.
Tangu enzi za Yohana Mbatizaji, ufalme wa mbinguni au ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wanauteka.
Yes.
Kumaanisha ukiwa mzembe, ukiwa umelegea, ukiwa hauwezi kuendelea, basi hauwezi ukateka ufalme huu. Ukiwa wewe ni mwoga, hauwezi ingia kwa warfare, hauwezi kushinda vita hivi.
Amen.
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 Kuokoka sio kusema Yesu ni Bwana. Alikudanganya huyo. Yesu ni Bwana sio tikiti ya kwenda mbinguni, alikudanganya. You still have a fight to fight. You see, you still have a battle to win so that you can enter the kingdom of God.
Yes.
Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe unaokokaje wakati watu wa kwenu waliabudu masanamu? And you expect that sanamu and that mungus zikuache wewe uokoke? Unasimamaje kuhubiri Injili watu wakusikie wakati watu wa kwenu hawakuhubiri, walikuwa waombaji wa madawa ya kulevya? Alafu wewe uhubiri na urelax, useme Yesu ananipenda na urelax.
Wow.
Kweli.
Wengine mkishaolewa mnatulia mnasema ndio basi. Ombea ndoa yako, palilia na maombi, maana usipofanya hivyo ambao hawakuolewa kwenu na hawakuoa kwao wataungana kiroho, watasambaratisha ndoa.
Ehe.
Amen.
Unafikiri wewe ndio wa kwanza kuolewa? Nataka utusumbue na myself, my heart, my sweetheart.
Himself.
Eh? Mine.
Himself.
Tusumbue hivyo lakini ujue unaomba.
Amen.
Unaweza kuwa mkono wangu sawa, lakini wewe unafanya nini?
Amen.
Yeah. Maana ingine ukishikana naye tu mkono hivi zimesikia wivu, alafu bado una toti zingine ambazo hazikuwa na shughuli kwa mtandao, zinasema na ai, ndoa tulisema zisiendelee, hii ni gani? Zinakuja sasa, zikija zikupate uko strong, zipatane na kitu kinaitwa manoki kisirani, yenye kisikiani kama mtu ameingia, toka kwa nyumba yangu.
Kwisha.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Wengine ndoa inasumbua si kwa sababu inafaa ndoa isumbue, ni kwa sababu za kwao na za kwao zimeungana.
Meshikana.
Haya, atakusumbua.
Wow.
Sasa wewe usipoelewa utasema dawa ya kike ni kike, unajipata kwa moto.
Eh. Dawa ya moto ni moto.
Amen.
Amen.
Praise be to God.
Amen. Tutahubiri
Utajipata ukisema dawa ya moto ni moto, na ndio utaungua vizuri.
moto.
Haleluya.
Amen.
Kuna vitu ambavyo lazima ukae makini, maana wewe umeokoka, wao hawajaokoka. Wewe unajua kumtafuta Bwana na wao wajui, wanajua kutafuta miungu. Watakufanya vibaya. They will harm you. Amen.
Amen.
Nasema hivi, wewe kwenda kanisani kila Jumapili na Biblia kwa mbavu haitoshi kuwatisha, maana wanajua kusoma na haya maandiko, wanajua na kuhubiri, wanajua na kutabiri. Utakachowashinda nacho ni wewe uchonge magoti yako chini sana. Maandiko inasema ingia kwenye chumba cha siri, uombe kwa siri, naye Bwana kujibu kwa wazi.
Oh yes. Amen. Amen.
Sasa huwezi waambia haleluya, haleluya, nimeokoka, mapepo initisha. Hakuna. Mapepo ndio zitasema huyu tunamwogopa, sio wewe kusema zikutishi. Can I tell you something? Siku utaenda kwenu kikao ya familia, uone wamekuangalia hivi kuanzia kwa gate, umefika kila mtu amekunja mdomo, usikasirike, jua kuna mipaka umevuka yenye hawakufanya.
Amen.
Amen. Eh.
Lakini sijakwambia uende kwa kisirani alafu usumbue familia. Wengine mnasumbua familia hata hawataki kuwaona. Amen.
Amen.
Weka kwa maombi, kaa tu kwa maombi. Mwaka ya kwanza watasema kanajifanya kameokoka, mwaka ya pili kanajifanya kanaokoka, mwaka ya tatu hata ngoja tu, kumbe wenyewe wanajua njia wanaendea. Ah, tumesikia chuko Nairobi kanaimbanga. Ah, tumesikia siku hizi ni kainjilisti, tutaona kama tuletea kujua, tutaona. Wanatafuta na wazee wa mikongojo, wanatafuta na wamama wenye wanafunganga leso kuanzia hapa kuteremka, wanakutana kikao, wanasema na huyu, wanamaliza, wanaweka na stamp, wanamalizana na wewe. Wengine unakutana nao Nairobi, waombezi wanajiita na maintercessor, wameshikana nao mikono, wanawaambia ndugu, tuombe pamoja jambo hili na hili, kuna kazi umepata ama kuna kazi umeambiwa uende, tushikane mikono tuombe. Ah, mtu anachukua jina yako anaandika, anaenda msituni ama mahali, anachimba shimo na anazika jina, anasema huyu ni wahusika na polisi, alafu kesho anakusmailia.
Hey.
This world is very wicked. Lazima uwe na nguvu za kiroho. Mtu aseme amen.
Amen.
Mtu aseme amen. Watakushika kama unamjua Kristo.
Yes.
Mambo ni mawili, ni enda ufufuke ama ukae ndani uoze umee tena uwe na mizizi mingi.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Shika wakati mwingine anakusaidia. Nisikilize, mtu anayekushika wakati mwingine anakusaidia. Ataona leo amekuangusha, lakini hakujua uko kwa process ya kukufa polepole, alafu sasa umee. Sema wakati utamea, atashangaa ilikuwaje.
Amen.
Halo? Halo? Wewe umechimbiwa kaburi wewe? Wewe umezikwa ukiwa hai? Mimi nimezikwa kwa milima mingi, nimezikwa na watumishi. Tena siongelee waganga, watumishi.
Yeah.
Fika Jumapili naambiwa shirika kuja hapa. Wanashida kumetesa wajane, Bwana anataka kuwatembelea. Lakini mchawi ameniroga. Amenifungia mlimani.
Kweli.
Amezika na majina yangu, amezika na huduma.
Yeah.
Ashukuriwe Bwana. Maana wakati alizika, mvua ilinyesha. Ikashindilia. Nikabaki ndani. Yangu ikabaki ndani. Siku 7, siku 10, 20. Hey! Sikiliza nikwambie, mbegu haiwezi kumea kama haijaoza.
Amen.
Lazima ioze kumee.
Amen.
Unajua maana ya Mkristo kuoza? Wakikuchafulia jina usilalamike. Ejua kwamba ulikuwa ndani ya mchanga unaanza kuoza. Wakati wanakupaka matope unaoza. Wakati wanakutukana unaoza. Wakati wanakuchafulia nini unaoza. Iko siku itafika wewe utarudi wasema ni mtu wa Mungu. Wewe ukiwa na maana ukamee sasa.
Amen. Hallelujah.
Haleluya. Haleluya. Watu wengi na Wakristo wengi tunaogopa kuzikwa na tunaogopa kuoza, tunaogopa kumea. Tunatakanga tubakie kwa Ayubu, ikikatwa inamea tena. No. Oh, machipukizi yake yatakuwa zaidi kuliko ya kwanza. No.
Lazima uoze.
Mimi ninataka uoze kabisa, alafu uanze kumea. Sikiliza, kuna mbegu kama ya kunde ni siku 3 imemea, wachana na hiyo. Kuna mbegu sijui gani ni siku ngapi, wachana na hiyo. Lakini kuna mbegu ukiweka kwa mchanga wiki 3 unaiangalia hakuna dalili. Tukiwa wadogo tulikuwa tunapanda miti, unaenda unaangalia mti haijamea na hizo zingine zimemea, mpaka unachimbua uone bado iko ama ilipotea.
Kumbe iko kwa matengenezo.
Bwana Yesu asifiwe. Kumbe iko kwa process.
Haleluya.
Iko kwa process. Kuna mbegu ambayo utaweka kwa mchanga, utangoja mwezi mzima ndio imee.
Amen.
Unajua mbegu za aina hii hazimeangi kukuja juu, zinakufa, zinaoza, zinaanza kuweka mizizi chini kwanza, zinaweka mizizi, mizizi inashika, ndio inaanza kuruka juu, inaruka juu, ndio unajua ah, kumbe ilimea, kumbe iliweka nini?
Mizizi.
Kama umenielewa, pigia Yesu makofi mazuri. Hiyo umenielewa kweli? Umenielewa? Nasema nini? Mzizi. Nini hiyo?
Mzizi.
Usifurahie kuona imemea. Jiulize mizizi zake ziko namna gani. Mwimbaji, usifurahie kwamba unaimba watu wanabarikiwa. Jiulize mizizi zako ziko namna gani. Wakikuoa unang'oka ama haiendi.
Unakuwa mgumu kutoka hapo.
Kuna kamumea kanameanga sana sana kwa mitoni zile za ushago. Hata mvua inyeshe mingi, maji kuje, vichaka yote inalala na maji kila kitu, lakini yako kanabaki kamesimama. Na ni kebamba sana. Kamesimama hivi. Peke yake unakaona kamesimama hivi. Na maji imelalisha kila mmea, hata mahindi, hata miti iko kando zingine kubwa zimeanguka, lakini hako kamesimama tu. Wewe unajua siri ya hiyo kitu kweli? Wewe unafikiri ilitengenezwa iweze ikajipinda? Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Aka kitu kana kwanga kamejiamini. Ati huku na huku we. Mawimbi.
Upendo wa Yesu wanizunguka.
Amejiaminia tu hiyo, hakana kitu kingine. Hata mseme Mungu amenichukia, mimi najua Mungu amenipenda. Hata mseme nimemea mahali ambapo hakuna mbolea, mimi ninajua Mungu ananipenda, ni hapa tu. Ninyi mtaanguka, mtaniacha hapa hapa, nimetulia. Huyo ndio Mkristo ambaye ninatafuta leo, ambaye anajua ya kwamba hata kama atachafuliwa jina, atakuwa ameoza, aweke mizizi ndio atokee. Mizizi, nikikufundisha kidogo, mizizi ni wakati wanajua ya kwamba wamekuzika, wamekuchafulia jina, leo hauhudumu, leo hauombi, leo huendi kanisani, wanajua wanashangilia, lakini hiyo mizizi unaweka ni wakati umeingia kwenye chumba cha siri, unaanza kusema na Bwana, unaweka new foundation, unaweka mizizi mipya, unaweka stamina, alafu wanaanza kuona umetokea, wanashindwa ilikuwaje. Leo wakijipima kwako maana umetokea, wakijipima tu wanapata kuanguki, wao wanaanguka, wanajaribu wanashindwa, maana mizizi imeenda ndani.
Amen. Amen. Amen.
Nimetumia mfano wa mmea ndio tuelewane na wewe. Sasa ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu tu, na wenye nguvu ndio wanafanyaje?
Nauteka.
Kuna mwanaume mmoja kwa Biblia huwa ninasoma ninasikia ni kama natamani angekuwa pale muulize ilikuwaje? Nipatie ujasiri hata mimi. Ilikuwaje? Mwanaume anaangalia hivi anaona, okay. Hii inaweza kuwa ni hatari. Bibi zangu, si bibi yangu, si wife mmoja, wives. Kujeni. Tukuje watoto 11 kujeni. Tuvuke ng'ambo hii. Haraka kuja kuja. Sasa tumefika, nyie endeni salama. Tutakutana kesho. Anarudi pande hii. Ai! Amerudi kufanya nini? Ameona mtu na anataka kujua who is this person. Umekuja kujaje kwangu usiku bila ruhusa? Wakaanza kuwekeana manguo. Pu, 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 pu. Hey, malaika akaona na hii moto. Hii moto iko na nguvu. Anarusha, malaika anarusha. Teke teke, ngumi ngumi. Hey, wanachoka wanaenda half time, wanaamka tena, wanaendelea. Biblia inasema wakatwangana usiku wote, wakalimana usiku wote. Malaika akaona ninafika asubuhi na huyu jamaa amenikatalia. Akavunja kiuno, lakini akasema, Baba, hata kama umenivunja kiuno hujaweza. Akakamata mguu akakatalia. Akasema sasa utajua ni mimi na wewe mpaka asubuhi kupata. Ai! Nikakamata unaitwa fulani, fanya hivi. Nikubariki bwana, achana na mimi. Enda bwana. Achana na mimi. Ishara ya kwamba ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu. This man kama hange fight, hangebarikiwa. Anaitwa Yakobo. Tusome Mwanzo 2, Mwanzo 32. Mwanzo 32. Nataka ni summarize tu haraka. Niandange. Nataka kama Mungu atatujalia neema tuombe kidogo, si ndio? Eh? Kama Mungu atatujalia neema tuombe kidogo. Kwani dakika 30 ni mingi? Maombi ya dakika 30 ni mingi. Lakini kusemea 2 hours? Kusengenya maisha ya watu 3 hours? Unatamani uongezee 2 hours. 32 verse 22 mpaka 30. 22 mpaka 30.
Inasema hivi.
Yes.
Akaondoka usiku ule, akautwaa wakeze wawili na vijakazi wake wawili na wanawake 11, akavuka kivuko cha Yaboki. Akawatwaa akawavusha mto, akawavusha wote alivyokuwa navyo. Yakobo akakaa peke yake na mtu mmoja akashindana naye Mweleka hadi alfajiri.
Mweleka.
Naye alipoona ya kuwa hamshindi, alimgusa pamoja na uyungu
panapo uvungu
panapo uyungu wa paja lake, akauteka uvungu wa paja la Yakobo alipokuwa akishindana naye. Akasema, niache niende, maana kuna pambazuka. Akasema, sikuachi usiponibariki.
Sikuachi usipo Underline, sikuachi usipo Soma mtumishi.
nibariki. nibariki. Akamuuliza, jina lako nani? Akasema, Yakobo. Akamwambia, jina lako Hautaitwa tena Yakobo ila Israeli, maana umeshindana na Mungu na watu, nawe umeshinda.
Amen.
Yakobo akamuuliza akasema, niambie tafadhali jina lako. Akasema, kwa nini waniuliza jina langu? Akambariki huko.
Hati.
Yakobo akaipaita mahali pale Penueli, maana alisema, nimeonana na Mungu uso kwa uso na nafsi yangu imeokoka.
Mtu aseme Ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu, haupatikani kwa urahisi, unapatikana kwa fujo.
Amen.
Mtu aseme amen.
Another statement yenye nafaa uweke kwa akili ni kwamba baraka zako hautazipata kizembezembe, baraka zako utazipata kwa nguvu, kwa vita, kwa warfare. Hapo ndipo utapata baraka zako, hapo ndipo activate vitu vyako, hapo ndipo activate maisha yako. Nasema hata roho kama inakusumbua, hapo utaingia kwa warfare, hapo ndipo roho itasimama.
Amen.
Yakobo anatwangana na malaika, malaika anagusa jamaa kiuno, kiuno inateguka, lakini anakataa, anamwambia sitakuachia mpaka unibariki, sitakuachia usiponibariki. Mpaka malaika wa Bwana anaamua watakubariki wewe. Anakuuliza unaitwa nani? Anamwambia naitwa Yakobo. Anamwambia kuanzia leo hautaitwa Yakobo, utaitwa Mbarikiwa, maana yake Israeli. Lakini bado mwanaume amekatalia pale. Sikiliza nikwambie, kuna vitu kwa maisha yako ukitaka vifanyike, ni lazima ujiengage na maombi ya warfare.
Amen.
Angalia jirani, mwangalie vizuri, mwangalie tu kwa uso, usimwambie kitu, wewe angalia tu kwa uso. Ukimwangalia hivi, huyo jirani anawezana na warfare? Halo, anaweza? Huyo jirani huyo.
Anaweza, lakini muoga.
Ukimwangalia anaweza?
Muoga muoga.
Ama uso inafanya aje? Unajua uso inaonyesha chenye kiko ndani ya moyo. Uso inasemaje?
Anaweza, lakini anaogopa.
Mwambie waoga hawataurithi ufalme wa mbinguni.
Waoga wataurithi ufalme wa mbinguni.
Yaani unaingia kwa warfare mpaka ukianza kuimba,
nitengeneze niwe wako, nitengeneze niwe wako.
Yaani hata malaika wenyewe wanajua yes, katoto ketu kanatuuza, kamutu ambapo si kaoga kanatuuza. Halo,
Kila mtu ako na malaika mwanamlinda, na si mmoja. Umezungukwa hivi na jeshi la mbinguni.
Wakileta tu mchezo, you are the king to God, mlipiganie. Sasa ukikosa kuingia kwa warfare,
wanakaanga pale wamerelax mpaka unasikia kulala. Nasema na hata penye ulitutuma huko hakuna kitu.
There is things in the spiritual realm zinatakaga tu fujo.
Nakwambia ukweli. Na sijasema utembee kwa barabara ukigonga watu.
Nimesema spiritual realms. Kuna vitu zinahitaji fujo peke yake.
Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mapepo usipoziendea kwa fujo, kwa maombi ya warfare, my friend, utaishi nazo. Umeokoka miaka 10, miaka 20, ziko tu na wewe hapa kwa hapa. Na hazijulikanangi. Kapepo kaoma katakuja katafukuzwa, hiyo iko tu na wewe. Huyo ndio wetu. Kazi. Eh? Imekaa tu hapa kwa hapa na nani?
Wewe.
Wakati utajikuta unasema unajua kwetu, underline the statement, unajua kwetu tunakaanga hivi, tunaendanga hivi, tunatembea hivi.
Hiyo pepo imejidhihirisha, lakini hujajua kama ni pepo. Kwenyu wapi? Kwa babako na mamako ndio kwenu.
Kama Yesu anasema ameenda kutuandalia makao juu mbinguni, wewe unaniambiaje baba na mama kwa kwenu?
Hata Mkristo anakwambia unajua kwetu tunafanyanga. Wewe kuna kitu kinakwambia pepo, mimi ninaongea sasa. Inafaa utokane nacho. Praise be to God. Unajua Nakwanga tu na bahati mbaya. Hata nikienda kazi, mwenye ako nyuma yangu ataitwa, mimi nitabaki. Na cha ajabu, uko very satisfied. Very satisfied nayo. Unajua mimi bahati ikitokea tu nitapata job. Hata tukienda na wewe, wewe utapata tu, lakini mimi. Halo?
Umejinenea.
Pepo tu imejidhihirisha vizuri,
ikatumia mdomo wako na ukajitenga na maneno ya kinywa chako
na ukasahau kutengua. Alafu mnaenda. Tena wewe ndio wa bidii, wewe harakisha sana mbaya. Kifika huko wewe ndio na watu, yeye anaingia. Ulimtafuta amepewa kazi, wewe ulizaliwa ukiwa mgonjwa, mtoto wa tatu kwenu, mtoto wa nne kwenu. Umeingia kwa ndoa, umezaa wa kwanza, umezaa wa pili, wa tatu. Wife tu akipata mimba hivi unaweza kuwa na wasiwasi. Nakatagonjeka vile niligonjeka, unajua na kwangu watatu kwetu. Ataumia. Sio mtoto atanipea shida sana. Hajazaliwa kwanza ujue. Ushajiita mkutano. Sasa atanipea tabu.
Hajazaliwa bado.
Angali wapi?
Lakini kwa sababu wewe ulikuwa wangapi? Na ulipitia mateso mpaka kuungua na maji moto.
Na usi atachomekanga.
Vile nilichomeka. Unajua kwetu mtoto wa tatu,
hata ndugu yangu wakati alizaa mtoto wa tatu alirudia oxygen.
Sister yangu wakati alizaa mtoto wa tatu alikufa. Huyo wangu itakuwa namna gani?
You can imagine unaita zile spirit kujeni tu bwana. Ndio huyo nimewapea. Hello?
Wakati unaelewa mambo haya ni vizuri kujiuliza, lakini umejiuliza umepata jibu. Mtu ambaye anajielewa kiroho vizuri, unasimama kwa pengo na unasema ni kweli ilifanyika kule na ikafanyika kwa yule mwingine na yule mwingine, lakini hapa kwangu milango mnazotumia kuingia hamtaingia. Wangu atazaliwa akiwa salama, ndoa yangu itakuwa vizuri, maisha yangu yatakuwa vizuri, na nimetangaza kuanzia leo hakuna visirani. Because unaelewa, umetrace, umejua kwa familia mzima watoto wakisoma
Form 1 mwisho wana drop shule.
Wako wamefika class 8, kuna katabia kameanza kuintroduciwa ndani ya mtoto. Naambia mtoto kama hutaki kusoma, nikutafutie nyumba, kazi ya nyumba uende fanye, wacha kusumbua. Wale wenye wakusago wanaambia kakijana, kama hutaki kusoma, enda ukombe kazi ya kuchunga ng'ombe huko. Sababu akili zako zimeshajua form 1 aendi. Kama unajielewa unasimama unasema, Baba, nimetrace na nimejua hapa ndio tunashindiwanga, hata hapa ndio mimi nilishindiwa, na mimi ninatangaza mtoto wangu hatashinda na hapa, atapita mipaka hizi, ataenda mbele. Ninasema ataenda na ataenda.
Ninawapendanga Wakristo, mnapenda kutrace vitu lakini hamjui kudeal navyo because mnaogopa kuingia kwa warfare.
Maombi ya vita.
Sikiliza,
Haya maombi ninakwambia sio yale ya kwenda kusema tafadhali shetani, wachana tu na nyumba yangu, wachana tu na watoto wangu. Unaendanga kama umesimama uko fahamu, unasema ninasikia kwa territory yangu kuna wageni ambao siwaelewi na sijui mlitoka wapi. Nimeelewa tu kingdom yako unaweza kuwa ni falme ya giza. Watu ambao hawakusoma leo mmeingia kwa nyumba yangu, mnataka watoto wangu wasisome. Watu ambao hawakuishi kwa ndoa mmeingia kwa ndoa yangu, mnataka ndoa yangu isiendelee. Maana kwenye walitoka watu walikuwa wanaishi kwa ndoa miaka 10 ndio mwisho, wanaachana, wanaishi maishani ya bila ndoa. Sasa imekuja kwako na uko na miaka 8 kwa ndoa, inaanza kuchokora ili miaka 10 ikifika jaribu, unaiambia nimekutambua na ndoa zako, ninakuondosha kwa jina la Yesu. Chukua virago vyako na uhame. Ninakuambia toka kwa nyumba yangu, ninakuambia toka kwa ndoa yangu, ninakuambia
Wakati mwingine unaweza omba mtu mwenye ako kando yako akuangalia hivi, ajiulize uko serious, and you are very much serious. Very much serious. Anasikia vile unaongea anashindwa, huyu mtu anaomba ama ni mchezo? Unajua shetani tumezoeana sana. Kila wakati nikipata kazi unaharibu. Nikijaribu kusimama unaniangusha. Tena mara hii nisimame uniangushe. Nimegundua hila na jamaa zako. Raundi hii ninasema hutaniangusha. Kwanza funganya virago vyako na watoto wako na wajukuu wako. Toka kwa njia yangu. Yaani mwenye ako nyuma yako na kuangalia na shindo mtu anaomba. Na wewe uko serious. Halo? Tena ikiwezekana usifunge macho, uangalie mani na kuangalia na uiangalie. Yaani mwenye ako hapo ukimsongea anadhani unamwambia, unajua ni wewe ninaambia, utazoea maisha yako. Yaani huyu mtu anashindwa, huyu mtu anatakaje na mimi? Na wewe unadili na mapepo, yeye tena na maisha yako.
Warfare.
Wenye nguvu sasa wanataka kuteka ufalme. Wenye nguvu wanatakaje? Kuteka the kingdom.
Anakuja na strategy mpya. Shetani anajuanga anamngojea penye atapiga magoti, ametuma usingizi hapo. Usipige magoti bwana. Eh? That's why napendanga tukiwa kwa maombi, toa viti weka kando. Simama. Ukisimama ukisikia unalala unasonga hapo. Amen. Unaassume tu hii circle unazungukia hii ndio nyumba yako na ndio ushago boma yenu hii. Ndio plani mzima, ndio kwa mzima hii. Sasa unazunguka kona hii na kona hii ukiambia nimefika kona hii, nimekuambia toka, na najua tena umetorokea hapa, nimesema utoke. Na tena umekuja hapa, toka bwana. Tena ungetoka, toka, toka. Na hata hapa katikati nimesema utoke.
Amen.
Wewe kwa kando yako na kuangalia na huyu mtu siku hizi ni kama ni kichwa mbaya, eh? Ni kichwa mbaya sababu kuna vitu ambavyo vikienda vizuri.
Ni warfare. Inapatikana tu kwa nguvu, haipatikani kwa urahisi.
Halo? Wakati nilipeleka watu kwa hiyo maombi, mtu mmoja aliyewashtua mwenye sikutarajia.
Alishika hiyo maombi sawa sawa. Kuliko venye nilikuwa nina expect utashika, yeye ndiye alishika na akaelewa chenye nasema. Alikuwa anasomeanga tu shetani, nimesema hivyo hivyo, nimesema, nimesema, nikajua huyu kuna mahali penye anaenda,
sababu ameelewa hii kitu.
Ati unaleta maringo, unaona ati ukiruka watakudharau. Wachana na yeye yako na maisha yako huko na yako tu. Amen. Tuko kanisani, lakini ukitoka kama unadaiwa rent ni wewe tu, yeye adaiwi. You are the one kuamrisha hizi vitu bwana.
Eh? Kazi ya siku 10 kwa mwezi mimi sitaki. Napatanga tu kazi siku 10 ikienda sana 15.
Lakini hizo zingine ninakande. Tena rent ifike ndio nipate kazi ya kulipa rent.
Na hiyo nikufungia.
Mtoto akikaribia kugonjeka pa unapata pesa.
Ziende. Si za kuweka. Alafu tukisema tunataka tufanye maombi ya warfare unaniangalia hivi. Sasa hii ndio gani? Hii ndio ile maombi ya manoki mwendo wa simu. Unaassume umekamata mawe unamuona ndio hapo na ndio.
Toka bwana.
Hii ndio maombi. Mpaka shetani anashindwa na haka kametoa wapi mwendo wa simu.
Amen.
Haka kametoa wapi mwendo wa simu.
Omba hivyo mwezi mmoja utaniletea majibu.
Nimesema uombe hivyo mwezi mmoja. Utakuja na majibu. Wewe mlikuwa mnapitana nao wanaangalia kando wataanza kukuangalia. Eh, siku hizi kameng'ara. Haujang'ara, nguo ni ile ile. Ni vile ulikuwa umefunikwa na kitu kingine, ukitembea unaonekana kizombi.
Sasa umekichangamsha, umekifukuza kimeenda, umebaki wewe.
Naanza kusema eh, na huyu msichana anakuwa mrembo aje? Kwani urembo ndio umenunua, si ulikuwa naye? Eh, kameenda.
Amen.
Amen.
Yaani wewe ulikuwa shule ulikuwa unapatanga tu mkia, mkia, mkia. Watoto wako umepeleka shule, mkia, mkia. Alafu umerelax.
Unajua kwetu. Kwetu.
Hata wamejaribu, unajiambia kwa roho wamejaribu. Mimi nilikuwa wa mwisho kabisa. Wamejaribu.
Oh my God.
Na unakuwa comfortable, wamejaribu. Anapata namba 1 analipa school fees pesa ngapi? Na huyu hapo wa mwisho analipa school fees pesa ngapi? Mbona wako wasikuja hapa mbele? Alafu na relax. Kawaida. Ukisikia mtoto wako amekata mwingine sikio unasema, "Hey, kwetu hatuchezangi."
Ango yangu alikata mtu masikio.
Kwetu hata mimi nilikuwa hatari hivyo.
Eh.
Alafu namwambia kama baba kama mimi tena siku nyingine fanya hivyo hivyo. Wewe endelea kupanda ushetani kwa mtoto. Utajuta kesho. Simama tu kwa kona yako, hata mzee akitoka huko anashindwa hii nyumba leo kunaendaje? Eh? Pata viti yote kama ni single room, apata viti kitanda nini umeweka kwa kitanda, utaka freedom hapo. Zunguka tu kipiganga tu shetani wako mateke. Utatoka kwa hii nyumba wewe, umesikia? Umesikia bwana? Utatoka. Eh? Bibi akitoka huko anashindwa na huyu mzee amekuwa kichwa ngumu. Ameruka kichwa. Unaona ameingia kwa mlango anasimama anaangalia hivi. Na wewe uko serious. Uko serious. Alafu ukitaka kumfukuza hapo mwambie toka. Unaenda tu na shetani. Nakwambia uende. Toka. Yaani mpaka anatoka mwenyewe. Anarudi anakaa huko. Hapana, ndiye toka hapo. Ili utatoka kwa atmosphere. Zingatia. Kamata laini yako vizuri. Tembelea hapo hapo. Akikuja wewe endelea. Na tunaona hapa kwenye anaenda hapa ndio Mungu nataka kuenda na ananisumbua. Hautakimbia. Unaenda tu kwa fujo za shetani, unapiga shetani makofi, unampiga mateke, akaona huyu ni kama anaruka kichwa, anatoka mwenyewe. Alafu ukimaliza asubuhi, akikuuliza usimwambie, mwambie ni maombi. Ni maombi. Ni maombi. Amka kesho tena tandika kama hiyo hiyo. Siku 7. Tunaona amekuja amekaa chini na kuuliza, tunaweza omba vile unaomba? Mwambie basi. Nilikuwa ninangoja hiyo. Simama sasa. Kamatia ukweli, kamatia. Yeah. Nenda mnapiga shetani teke mpaka mnagongana kidogo. Najua hiyo imeenda. Amen. Alafu ukikuja kanisani hata ukiimba unapata unacheza mwenyewe. Hauambii. Unaanza sababu umetoka kwa vifungo.
Amen.
Unasema mbio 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 na uko hapa mbio mbio. Wakisema mbio ni mbio. Unakimbia. Amen.
Amen.
Praise be to God.
Amen.
Sasa uweke jambo hili kwa akili vizuri. Ufalme huu unapatikana kwa wenye nguvu peke yake. Sio wenye neema.
Yes.
Sio wenye upako.
Yes.
Sio wenye kibali.
Yes.
Sio wenye wamependwa na Mungu.
Eh.
Wenye nguvu.
Wenye nguvu.
Ndio wanaoteka ufalme huu.
Wenye wanataka.
Akina Elia inawezekana walienda bila nguvu hizo. Lakini maandiko inatuambia tangu amatokea enzi za Yohana Mbatizaji, falme inapatikana kwa nguvu, na wenye nguvu ndio wanaoteka.
Amen.
Pangilia mambo yako hivi. Unapanga mambo yako, nitatokea hapa, nitakuja. Hakikisha unatoka hapa chini ukipanda. Uanze ukiwa hapa juu. Usianzie hapa juu unateremka hivi. Hapana. Hapana, jaribu hiyo nyumbani. Amen. Na wewe umekaa vizuri. Umejielewa cha unataka kufanya. Shetani atakuwa anakuangalia hivi kwa nyumba. Nasema sasa hapa. Nasema niangalie nitaingilia wapi? Naingilianga kwa mlango lakini raundi. Sasa nione hapo juu. Nikijaribu juu napata ndio kumewaka. Amen. Wacha kuchukulia vitu vingine kama kawaida. Ufalme huu unapatikana kwa nguvu. Na wenye nguvu ndio wanaoteka. Na mimi nikwambie, baraka zako, maisha yako, urithi wako utaupata kwa nguvu.
Amen.
Amen. Nani najua wale wanatoka pande ile panatokanga. Kuna mawe ile ya Goliath tunaitanga nini? Unajua Goliath aliweka mawe kwa kichwa akafanya hivi. Ndio akawachilia. Inaitwa?
Hapana, hiyo si fandini.
Kombeo.
Sema na nguvu. Kwa Kiswahili inaitwa? Kwa Kizungu inaitwa? Sing. Alafu kwa Kiswahili? Aya. Huko kwetu unasemaje? Hiyo. Wama nyimburusi. Sio unahitaji. Unajua kale ka kitu Daudi alikuwa anasomea Goliathi kama amekaweka ndani na kuzungusha tu. Wewe unanikujia na miungu zako na mimi nakukujia kwa jina la Yesu. Maana kama niliua simba nikaua ndugu kwa mikono yangu, na hata wewe nitakuua leo. Sasa Goliathi anashindwa katoto kanaongea nini? Kumbe
ni spiritual. Hapa kanafanya practically, lakini spiritually kamejipanga. Kakiachilia mawe shu
kwa shimo. Wewe unaweza pima shimo ya kubomoa spiritual. Bwana Yesu.
So kuna wakati unahitaji kutoka kuogopea na mawe kama hiyo, ama uchukue tu ngumi kama hiyo. Mwambie unajua nazoeanga sana na masomo wako hapa mbele yako, alafu unawachilia mtu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Warfare ni mambo mzuri. Ni mambo inaweza ikakutoa hatua moja kupeleka hatua nyingine. Nayo inahitaji
umejiamini.
Amen.
Usijaribu
kama utajiamini, maana utaanguka peke yako.
Warudi wakutandike mwenyewe.
Utaanguka
Peke yako.
Wakati unasema tu warfare na unajua
anapata mbinu mpya,
wanaenda wanatafuta usaidizi watakuja. Anasema wacha tuone leo. Unatembea nao sawa sawa.
Basi unasikianga unaomba ukiwa peke yako. Umefunga macho. Nasikia kuna mtu hapo mwingine, mwingine hapo, mwingine hapo, wako nafunga wako macho hivi. Hauoni unaendelea, unasikia ndio. Hauoni.
Praise be to God.
Amen.
Nataka usimame tu na imani ya kwamba you can fight. Unaweza fanyaje?
Sema nimekataa kuwa mnyonge kuanzia leo.
Nimekataa kuwa mnyonge kuanzia leo.
Nimekataa kuwa mwoga kuanzia leo.
Kataa kuwa mwoga kuanzia leo.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Mtu aseme amen.
Amen.
Ah, sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Unajua ningekuwa ninasema hapa pokea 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 gari, amen zingejaa kwa watu wangejua bado kuna kanisa hapa.
Bado watu wako kanisani. Juu ningekuwa hata sijamaliza ningekuwa pokea na
Hata hujui nasema nini.
Lakini juu ninakwambia kitu cha kufanya kizuri, unaangalia kama samaki hivi. Mimi ninaamini unasikia na inakusaidia mahali.
Amen.
Iende na uende ufanyishe kazi, uone kama utabaki jinsi ulivyo.
Amen.
Gusa maeneo yote, maana ni kupata nguvu, na nguvu hizi tuendelee nazo. Wanyonge, waoga hawataurithi ufalme wa mbinguni. Maandiko inasema, sio mimi. Sasa ukitaka kuwa mwoga, hiyo ni kupenda kwako. Simama, maana wewe ni shujaa. Ingia kwa vita, pigana. Kuna mapepo zenye zinangoja mwenyewe uamue
ndio zikuachilie. Zile za kuja tukuwekea mikono zilishaenda zingine, lakini ingine imengoja uamue. Wakati unachukua hatua, zile zinasema huyu ametushinda, hata ziwezi tena, ametushinda. Amen.
Amen.
Wengine tumetoka kwa background ambayo watu hawakuhubiri Injili, walikuwa waimbaji tupu, si kwamba hawakuwa wanafanyia Mungu kazi,
lakini hawakuhubiri Injili. Na tufike miaka kadhaa tunahesabu leo ya Injili, tumepigana vita, na sio kwamba wamebaki ati wametulia, bado nao wanapigana, wanataka kutuangusha, na sisi tunasimama tunamwambia Bwana, ulivyotuita zidi kutushika mkono, tukapigana vita hivyo mpaka washinde wenyewe.
Amen.
Wokovu ni gharama.
Yes.
Kwa kuwa na neema ya uinjilisti.
Usikubali hiyo kiti ikuwe nyuma yako. Alafu worship kidogo. Praise and worship.